Kama umeokoka na unajua kwa habari ya maombi,
If you're born again and you know about prayers,
lazima utagundua kuna maombi yanaitwa maombi ya utakaso.
you must know there are prayers called the prayers of sanctification.
Sasa utakaso uko kwenye maeneo mengi.
So sanctification is in many areas.
Utakaso unaweza kuhusisha utakaso wa fikra.
Sanctification, it can involve consecration of the mind.
Na nikukumbusha kwamba mawazo yakiwa matakatifu,
And let me remind you, when your thoughts are holy, that is again holiness.
huo ndio utakatifu pia. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuwa na kitu kinachoitwa utakaso, lakini ukawa ni utakaso wa kifikra. Kwa hiyo huo nao naweza nikaufundisha kwamba kuna utakaso wa kifikra. Tunapozungumza kutakaswa fikra, kuna maanisha nini?
So there is a sanctification of the thought. I can teach that. What do we mean by sanctification of the mind?
Kuna watu ambao wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini mahali ambapo shetani anatumia nguvu kubwa ni kunajisi fikra zao.
Some people are serving God. They use a lot of strength to love God.
Nisikilize kwa makini.
But Satan used their mind to defile their mind.
Na wengine si tu kunajisi fikra zao, wengine shetani huwa anawaondoa kwenye focus, kwenye fikra zao.
Some people, not only defiling their thoughts, Satan can take them out of their thoughts.
Anakutoa kwenye mwelekeo.
Satan take you out of the alignment.
Na wewe ukawa unafikiri ya kwamba unapoelekea ndiko kwenyewe, lakini kumbe ufahamu wako umeshaondolewa. Unahitaji utakaso wa fikra.
And you think where you are going, you are right, not knowing that you've been derailed. You need sanctification of the thoughts.
Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe, wayafanye yasiyowapasa.
The Bible says,
Kuna mahali pengine ambapo Mungu huwa anatunzwa na ni kwenye fikra za mwanadamu.
there's a place where God is kept, that is in the thoughts of men.
Nikukumbushe, mawazo yakiwa matakatifu
Let me remind you, when the thoughts are holy,
ni sehemu kubwa sana ya utakatifu.
it's a great part of holiness.
Aina nyingine ya utakaso
Another type of sanctification,
inaweza kawa ni utakaso wa nafsi.
it can be sanctification of the spirit.
Kuna watu ambao adui amefanikiwa kuzinajisi nafsi zao.
There are some people, the enemy has succeeded to defile their spirits.
Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima wasimame mbele za Mungu kumsihi Mungu nafsi zao zitakasike.
So they have to stand before God to ask God to sanctify their spirit.
Aina nyingine ya utakaso ambao unaweza ukaelekeza maombi yako
Another type of sanctification that you can direct your prayers to
ni utakaso wa maeneo.
is the sanctification of areas, places.
Maeneo. Nyumba inaweza kutakaswa.
A house can be sanctified.
Ofisi inaweza kutakaswa.
Office can be sanctified.
Eneo ulilonunua linaweza likatengwa, likatakaswa.
A plot you buy can be separated to be sanctified.
Sasa unisikilize. Kuna watu wengine hapa mnampenda Mungu na mnatembea na Mungu, lakini mpo maeneo yenye unajisi.
Some people here love God, walk with God, but you live in places which are defiled.
Yaani wakati mwingine shetani anajua ili ya kwamba akupate wewe ni ile nyumba unayotoka, ni kile chumba ulichoko, is a dwelling place.
Sometimes Satan,
Hujajua maandiko yanasema, najua mahali uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
the Bible says, I know where you dwell. That is the throne of Satan.
Kwa hiyo unanajisika
So you are defiled
kwa sababu hujajua ya kwamba umepandwa kwenye eneo.
because you don't know you are planted in a place.
Kwa hiyo utakaso unaweza ukahusisha pia eneo likatakaswa.
So like there is another altar, but also sanctification.
Lakini pia utakaso unaweza kuhusisha mavazi. Kila aliye madhabahuni ana vazi.
Everyone on the altar has got a mantle.
Sasa kuna wakati ambao dhambi tunazozitenda zinaenda kuchafua vazi ulilobeba.
Sometimes the sins we commit come to soil the garments we are having.
Na ndio maana watu wa namna hii mara nyingi wanaota ghafla wako uchi. Maana yake nini?
That's why,
Ile dhambi uliyoitenda ilienda kukuondolea lile vazi la haki ulilovalishwa.
so people like this sometimes dream they are naked. Why? Because the sin they've committed has removed the garment.
Kwa nini unaota usiku uko uchi?
Why do you think that you are naked?
Si kila ndoto ya kuota uchi ni uchawi. Kuna zingine Mungu anakuonyesha umepoteza vazi lako. You have already lost your garment.
Hiyo ni tafsiri ya wazi kwamba umeshapoteza vazi lako.
Kwa hiyo kuna utakaso mwingine ambao Haukuhitaji tu kutubu Bwana nitakase, unahitaji kuliosha vazi lako tena.
So another sanctification only need you to wash. Listen.
Si mnakumbuka kwa habari ya Yoshua kwa kitabu cha Zekaria?
You remember about Joshua in the book of Zechariah.
Maandiko yanasema nikamuona Yoshua amesimama mbele za Bwana, naye amevaa mavazi ya kikuhani, lakini mavazi yake yalikuwa machafu.
The Bible says, I saw Joshua standing before the Lord and had the priesthood garments, but his garments were soiled.
Kuna mahali ambapo unachohitaji ni utakaso wa vazi lako.
There's a place where you need the sanctification of your garment.
Alafu malaika anasema Bwana na akukemee shetani.
And the angel says, and the Lord rebuke you, Satan.
Hiki je sio kinga cha Mungu
It is not the brand of God, the plucked from fire.
kilichotoka motoni? Ingawa Yoshua ni kuhani wa Mungu, anampenda Mungu, lakini kuna uovu umeshaingia ndani yake uliomnajisi yeye na vazi alilolibeba.
Although Joshua, the priest of God, he loves God, but there's iniquity in him that defiles him and the garment.
So anapoingia kwenye toba, kwenye eneo la utakaso, hatakasi tu roho yake akamaliza, atakasi tu nafsi yake akamaliza, atakasi tu moyo wake akamaliza.
So when he gets in repentance, in the area of sanctification, that not only sanctify the soul, not only the spirit, that not sanctify the heart.
Kuna mahali ambapo hata vazi alilolivaa.
There is a point, even the garment.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Alafu ndo unasikia malaika anasema ya kwamba mvueni nguo hizi chafu, si ndio?
And the angel says, take out his garments, make him put on the clean garments.
Alafu mkamvike mavazi mengine masafi. Listen to me, nisikilize we mwimbaji, nisikilize mchungaji mwenzangu, nisikilize kiongozi wa kanisa.
Listen, the singer. Listen, my colleague pastor. Listen, the head of the church.
Kila tunapomtenda Mungu dhambi na kumkosea Mungu kwa nafasi Mungu aliyokupa, kwa vazi ulilopewa, kinachochafuka sio moyo wako peke yake, na vazi ulilolibeba linachafuka.
Every time we sin against God and offend God in the position given to us by your garment, what is so is not just what. Even your garment is stained, is stained.
Kwa kuna wakati ambao inakulazimu kwenda mbele za Mungu kwa utakaso wa vazi ulilolibeba.
There are times when it forces you to go. There are times you are forced to go before God for sanctification of your garment.
Kwa kuna watu wengine leo usiku hapa inabidi mkamlingane Mungu, mrudishiwe mavazi ama mavazi yenu yafuliwe tena, ndipo mtakapotembea kwa ushuhuda na kwa utukufu mkubwa wa Mungu.
Some people have to seek God to restore your garment or your garment to be washed again. Then you can walk with testimony, with a great
Kama unanielewa punga namna hii, sema amina.
amen.